Bounce back kama ulichokifanya kwa siku ya leo.
Najua kwanza kabisa mwalimu yoyote yule anapopoteza mechi anakuwa yuko darasani, kwa sababu licha ya kupoteza mechi inaweza kuwa kuna mazuri pia ndani ya kupoteza uliyafanya, lakini na mapungufu pia. Ukirudi kwenye uwanja wa mazoezi unafanya collection yale ya makosa yaliyofanyika kule na yale mazuri ambayo uliyafanya kwa kiasi kidogo pia unayafanyia kazi ili yawe mazuri, ili mechi inayokuja ufanye vizuri zaidi. Sisi tumepoteza mechi iliyopita, ni kweli, lakini pamoja na kupoteza kwa kuna mazuri ambayo yalifanyika, lakini kwa kuna mapungufu yaliyopelekea mpaka sisi tukapoteza mchezo. Kwa hiyo unaporudi kwenye kiwanja cha mazoezi, basi yote kwa pamoja unayafanyia kazi. Hilo mosi. Lakini kubwa jingine ni kwamba mwalimu unapopoteza mechi, ukirudi unaongea na wachezaji wako, unaongea na askari wako kama tumeshapoteza mechi. Kwa hiyo psychologically unawatengeneza wale kwamba hii imeshapotea, kikubwa tutengeneze na tuangalie hii inayokuja mbele tunaifanyeje. Kwa hiyo unawamotivate vijana kujua kwamba wameshapoteza, ile imepotea, tutafute ushindi kwenye mechi nyingine inayofuata. Kwa hiyo utakuta mechi yote inayokuja inayofuata watu ile utayari wa kushindana unakuwa mkubwa, kwa kuwa wanaelewa kwamba mechi iliyopita walifanya nini, walipoteza. Hilo ndilo kubwa.
First 11.
Na mimi ninachoamini ni kwamba kila muda unavyokwenda wachezaji wanajua philosophy yangu ni nini, ninachohitaji ni nini. Kubwa ni kwamba ukiwa na kikosi ambacho kitakuwa kinakuelewa, hilo ndilo kubwa kwa mwalimu yoyote. Lazima atengeneze philosophy ambayo itakubalika na itaeleweka vizuri na wachezaji wake. Hapo inakurahisishia wewe, kwa sababu siku zote mechi inategemea unacheza na nani. Si umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na kikosi ambacho kinaelewa kile ambacho mnaelekezana, inakuwa ni bora zaidi kwa mwalimu. Akija hapa kila mechi inakuwa na game plan yake. Na game plan ina depend na opponent wako, nguvu yake iko wapi na weakness yake iko wapi. Hapo ndipo unatengeneza plan yako. Hilo ndio swali, ndio jibu lake. Kuhusu Victor, ni kweli Victor alikuwa kijana wangu Coastal Union na sasa yuko Simba. Bahati mbaya Victor alipata majeraha, aliumia goti. Kwa hiyo sasa hivi ndio anakuja. Kwa hiyo una uwezo kumwanzisha kwa mechi tafu kama hizi. Kwa hiyo kidogo kidogo, kama leo umesema tumempa dakika 10, basi kinachofuata hivyo mpaka atakapokuwa sawa sawa ataingia kwenye mfumo. Kwa mujibu wa swali lako ni kwamba mchezaji yoyote anaposajiliwa na timu yoyote anakubidi akaitumikie ile timu ambayo amesajili, sio? Kwa hiyo kucheza vizuri kwa mchezaji ni kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kila mchezaji anapopata nafasi hata kwa dakika chache anakwenda kutimiza wajibu wake. Kwa hata wale walivyokwenda walikwenda kutimiza wajibu wao kama wachezaji wa Simba.
Asante mwalimu.
Mbarikiwe sana. Asanteni sana.
Sikuwahi kujua kama Amrani anaweza kufanya vitu consistence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.